Joseph Kitole, mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali la Mtoto wa Bahari, amesema kwamba lengo lao ni kuinua kiwango cha elimu katika shule za sekondari katika eneo la Kilifi Kusini. Kitole akieleza kuwa mimba za mapema zinachangiwa katika eneo hilo ni kutokana na malezi na desturi ya jamii.
Tumeweza kujua kuwa the situation is deeply rooted in the community as well, and there are many important players ambao pia wakizingatia umuhimu wa education, mambo yatazidi kuendelea kuwa sawa kwa watoto wetu na pia kwa future yetu kama watu wa Kilifi County.
Meneja wa shirika la Outreach Dr. Christine Kasichana akisema kuwa Kilifi imekuwa inajulikana kwa visa vya mimba za mapema na kuwa ni wakati mwafaka wa kubadili hadithi hiyo. Aidha, ameweka wazi kuwa shirika lisilo la kiserikali la Mtoto wa Bahari lina lengo la kuangalia na kuchambua changamoto za jamii na elimu ambazo zinadidimiza utendaji wa shule na kuelimisha jamii ili kuhakikisha mahusiano bora kwa wanafunzi.
Kilifi County has been known for the larger problem of early pregnancies. Kilifi County has been on air for issues of low performances. And actually, we said if we just watch this news, Kilifi is being covered for early pregnancies, poor performances, and no one comes in to say, let us help out, then we are not getting anywhere. So we said we shall try a step at a time so that we see that as we interact through talks, eventually everyone will see the problem and internalize it towards a seeking for the solution.
Kulingana na mwalimu mkuu wa sekondari ya Shariani David Kenyakanga, kesi za mimba za mapema katika eneo hilo ni nyingi na jamii inachangia pakubwa ongezeko la visa hivyo. Aidha, amehimiza wazazi kuwa waangalifu na kuwatunza wanao, kwani wengi wao wamelegeza kamba.
Very many of our students and many of the schools in Kilifi South are actually day schools, except only one school, which is a boarding school. Out of the about 16, 17 secondary schools, only one is a boarding school. So that would tell you that most of the students are expected to be at home most of the times after school, which is not a reality. Quite a number of the students, the parents have rented houses for them, and in the premises where they have been kept, the parents are not taking care of their obligations of paying rent, giving them their daily food requirements. In the process, very many of those students go into other activities which in the long run would actually be manifested in either early pregnancies, dropout, and more so, even some of them getting into drugs.
Immaculate Karimi, Undugu TV.